Hapo umeshaona kwamba umuhimu wa vitamini B1 ni nini. Lakini mapigo ya kuwa yako chini. Kawaida kwa mtu yoyote yule inatakiwa apate 120 kwa 80, na mapigo ya moyo pale chini inatakiwa yawe 70 au 75. Sasa unakuta mtu anaweza kuwa na presha ya juu iko 240, ile ya chini inakuwa 190. Sasa pulse rate inakuwa 55. Sasa huyo inakuwa ni tatizo. Maana yake ni kwamba mapigo ya moyo yako chini, lakini pressure iko juu. Sasa huyo kumbe ana upungufu wa vitamini B1. Sasa akienda hospitalini ataambiwa nenda ukatumie banana mbivu au ukatumie kitunguu swaumu uweze kupandisha yale mapigo ya moyo. Kwa hiyo msikilizaji wetu, hapo umeshaona kwamba umuhimu wa vitamini B1 ni nini. Vitamini B2 inazuia upungufu wa damu kwenye jicho, kutokuona mwanga kwa muda mrefu, kuwasha macho, kuhisi kuumwa macho, kuzuia vidonda mdomoni na katika kingo za midomo. Inazuia kukunjamana kwa ngozi usoni na kwenye mikono. Kuna watu ukiwaangalia kwamba hata kwa macho unaona ana upungufu wa damu kwenye macho. Hapo kuna vitu viwili. Macho yanaweza kawa na dalili ya njano. Dalili ya njano inaweza kawa ni sumu mwilini au figo halichuji vizuri au upungufu wa vitamini B2. Ndio maana katika vipindi vyetu tunasisitiza kwamba watu wawe na utamaduni wa kwenda kupima afya zao. Kwa hiyo kuna dalili ambazo zinaweza zikawa zinafanana na wewe ukahisi ni ugonjwa fulani, ukaenda kutumia dawa za ugonjwa ambao hauna. Kwa mfano, unaweza ukajikuta damu inakuwa nyingi kwenye jicho, kwa sababu kwenye jicho kuna vimshipa vinavyoleta damu ili kutunza damu ile. Kuna mtu mwingine utakuta macho mekundu, utasema labda alikuwa analia au amewashwa vitu fulani, lakini kumbe damu inaingia zaidi kuzidi kiwango ambacho kinatakiwa kuingia. Kwa hiyo vitamini B2 ndiyo kazi yake ya kuzuia kiwango kinachozidi ya kile kinachotakiwa kuingia kwenye retina ya jicho. Hapo utaweza kuunganisha na vitamini A, kwa sababu kwenye retina ya jicho lazima uhitaji vitamini A ili kutunza retina na kuweza kupata namna ya kuona vizuri. Sasa vitamini A na vitamini B1 na B2 vinasaidiana kupunguza kile kiwango kinachotakiwa kuingia katika jicho. Sasa unapokwenda ukaambiwa kwamba inazuia vidonda kwenye kingo za midomo, kuna wakati mwingine kama sasa kiangazi, utakuta watu wanapasuka kwenye kingo za midomo, anaanza kuwa na shida. Wakati mwingine tatizo likizidi, anaweza kuwa na vidonda katika sehemu za pua. Vidonda vya pua tofauti na vile vinyama vya pua, ni vitu viwili tofauti. Kuna watu wanaota vile vinyama vya puani na kuna watu wengine wanakuwa na vidonda puani, yaani akiweka kidole chake akatoa anakuja na damu. Sio vinyama vinaota, lakini vidonda. Basi hiyo ni upungufu wa vitamini B2. Sasa kazi yake ukiweza kuitafuta katika msingi mzima wa manufaa katika mishipa ya damu, ina vitu vingi sana, lakini wakati mwingine watu wamezoea kitu kinachoitwa B complex. Amesema wamenipa vidonge vya B complex. Maana yake hiyo complex, neno complex ni compiling, yani ni muunganiko B1, B2, B3 na kuendelea. Sasa hiyo ndio tunasisitiza watu kula matunda, kama ile mbinu yetu tunayokuwa tunaihamasisha kwamba usipokula chakula kama dawa utakula dawa kama chakula. Usipokula chakula kama dawa utakula dawa kama chakula. Maana yake ni kwamba hiyo vitamini B2 usipoipata, maana yake macho yako itakuwa mekundu na utaambiwa kwamba hii dawa huwa unaiweka mara kwa mara ili macho yako yaweze kuwa meupe. Kumbe tatizo sio macho kuwa meupe, tatizo ni kuongeza ile vitamini B2 ili vitamini yenyewe ifanye kazi ya mishipa ya ubongo kuruhusu damu inayotakiwa na kile kiasi kinachotakiwa kwenye jicho lako.
Tukitoka kwenye vitamini B2 tunaingia B3. Inazuia vidonda kwenye ngozi. Kuna watu wengine akipata vimajeraha vidogo anakuta vinapona vyenyewe bila kutumia dawa, na mtu anashangaa. Kuna vitu vingine anasema nimepona tu, kumbe si kwamba amepona tu, ila katika utumiaji wake wa vyakula, matunda, akipata vitamini B3 anaweza kuwa anaponya majeraha bila kuwa na nini, bila kutumia dawa zozote. Kwa hiyo dawa tunapokuwa tunasema hizi dawa za kizungu si mbaya, lakini ukiweza kupata mbadala ambayo ni matunda, utaweza kutunza vitu vingi sana mwilini mwako na kuondoa tatizo la kupata shida hasa kwenye figo. Maana wakati mwingine unaweza kutumia dawa bila kupimwa, na ndiyo maana watu wengi wanasisitiza dawa zozote zile upate ushauri wa kitabibu. Maana unaweza kutumia dawa ukajikuta unapata matatizo, kumbe dawa uliyotumia sio ya ugonjwa.